Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala man la nabiya ba'da. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hasa kwa wale wapendao kheri, hapa tulipo tuko sehemu ya Barsheba, na lengo na madhumuni lililotuleta hapa, kama mnavyomuona mzee wetu hapa Sheikh Said Abdullah Said, kidogo alikuwa na matatizo katika upande wa afya. Katika hali ambayo kwamba alionielezea yeye mwenyewe ni kwamba yuko na matatizo ya mshipa ya tumbo ambayo kwamba inakuwa ni yenye kuvuja damu, subhanallah. Na kwa hakika amekwenda mbio katika hospitali za Coast General, akawa ni mwenye kutibiwa pale kwa muda, lakini kila siku zinapokwenda hali yake bado yazidi kudhoofika. Ndiyo madaktari wakawa ni wenye kumshauri ili kupata tiba kamili ni mpaka awe ni mwenye kusafiri kwenda sehemu ya India, kwa sababu kama alivyomweleza daktari mwenyewe, ule mshipa kila unapokuwa ni wenye kuvuja damu, akitiwa damu nyingine ni kama vile umechukua kapu lile ukawa ni mwenye kulijaza maji, bila shaka baada ya muda maji yote yatakuwa ni yenye kwisha. Kwa hivyo ndo daktari akamwambia, kwa hakika kweli tutakutilia damu, lakini hii damu kila kukicha yazidi kupungua au kupotea. Ndio akamshauri awe ni mwenye kusafiri kwenda zake India, hasa huko atakuwa ni mwenye kupata matibabu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mzee ambaye kwamba Sheikh wetu Said Abdullah Said alhamdulillah yuko na familia na yuko na watoto wanne, na pia yuko na mamake katika hii nyumba, anakuwa ni mwenye kuwaangalia. Kwa hakika ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hii hali ambayo kwamba yuko nayo kwa hakika ni hali ngumu tukilinganisha na maisha yetu ya sasa. Umwangalie mke, umwangalie mama na uangalie watoto tena wanne. Na pia vile vile ameniambia ya kwamba kazini yeye amesimamishwa, mtihani juu ya mtihani. Kwa hivyo ndugu zangu ni wapenda kheri, tunachohitaji ili tumsaidie mzee wetu ni pesa ambazo kwamba zitakazoweza kumfikisha India na awe ni mwenye kufanyiwa matibabu, na huko huko kutakuwa na nyumba ambayo kwamba atakayoshukia. Tumeona kwamba yani idadi ambayo kwamba itakayokuja ni takriban 1.5 milioni. Hii ndio pesa ambayo kwamba inayohitajika ili mzee wetu awe ni mwenye kufika sehemu kama hiyo ya India na kufanyiwa matibabu, na vile vile ile sehemu ambayo kwamba atakayoshukia awe ni mwenye kukaa sehemu kama ile pasi na tabu yoyote. Kwa hivyo ndugu mpenda kheri, Mtume asema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mema, na hili ni moja hapa la kusaidiana katika mambo mema. Kwa hivyo hatuna la ziada isipokuwa twapenda tuwafahamishe ya kwamba tufanyeni bidii, kwani kila mzee anapozidi kukaa hali yake inazidi kudhoofika. Pia vile vile amenieleza kwamba kila baada ya wiki mbili anatakiwa aende Coast General ili awe ni mwenye kutiwa damu, kama tulivyotangulia hapo nyuma kusema ya kwamba kila anapokaa ile damu yake inazidi kupungua. Sasa inapopungua atakiwa afike jenerali awe ni mwenye kutiwa damu tena, kisha aachiliwe aje zake nyumbani, na baada tena ya wiki mbili arudi awe ni mwenye kutiwa damu. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ikiwa tutakuwa ni wenye kuzuia mifuko yetu, tutaraji hali ya mzee wetu itaendelea mpaka lini? Kwa hivyo tufanyeni bidii ndugu zanguni watazamaji, pesa kama hii 1.5 milioni tuwe ni wenye kuipata kwa haraka, ili mzee wetu awe ni mwenye kupata matibabu Na Allah ampeleke salama na vile vile amrudishe salama akiwa na afya yake kama alivyokuwa hapo awali. Mpaka hapa hatuna cha ziada isipokuwa tuangojea kheri zenu ili tumsafirishe mzee wetu kwenda India. Wabillahi at-tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.